Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema kwamba Tanzania itatumia jitihada na rasilimali zote kujilinda dhidi ya wale wanaoimezea mate na wale wanaolipwa kuhamasisha vijana kuharibu miundombinu nchini. Habari kamili na Seleman Nambimbi.
Akizungumza leo katika mkutano na wahariri wa vyombo vya habari uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa serikali itatumia jitihada zote kujilinda dhidi ya wanaomezea mate rasilimali za Tanzania na wanaotumika kuhamasisha na kuchochea vurugu nchini.
Hawa wanaofanya kazi na mikesha na wamerekruti vijana wanalipwa. Huyo anayewalipa ana maslahi gani na Tanzania? Atarejeshaje hizo fedha? Na Watanzania amkeni, wale wenzenu wako na familia zao na watoto wao, wakiwachochea nyie mkiuana, wao ndo wanalipwa zaidi, wanalipwa zaidi. Sisi tunauana huku, wao walipwe zaidi, wanalipwa zaidi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Hawa wanaowalipa hizi fedha wanazolipwa watarejeshaje? Wamewaahidi nini wale watu mpaka watu wape hizo fedha? Watuambie. Wote wanalipwa, wote wanahifadhiwa, wanatunzwa, hawana shamba, wanatunzwa, wanalipwa, wanarekruti na baadhi ya vijana wengine. Wengine wako hapo, wamewekwa hapo. Juzi juzi tu tulikuwa tunaombana M-Pesa na mafuta hapa miamala hapa. Tulikuwa tunapigana songesha juzi juzi tu. Sasa hivi wanaweza kurecruit na vijana wengine. Ninyi hamshtuki? Nani anawatunza?
Aidha, Dr. Mwigulu amesema miundombinu iliyoharibiwa ni ya Watanzania na wala sio ya serikali, hivyo Watanzania wasikubali kurubuniwa kuchoma rasilimali zao.
Katika mwaka ambapo ndo mradi una take off wa makaa ya mawe, chuma na makaa ya mawe, ambao utafanya Tanzania kuwa moja ya nchi sita wazalishaji tano wazalishaji wakubwa wa chuma na makaa ya mawe. Katika kipindi ambapo Tanzania yamegundulika madini, rare minerals, critical minerals ambazo hazipatikani kwenye kila nchi, uranium, nickel. Kwa wadadisi sisi ambao tumeanza kudadisi siasa za Afrika tangu uhuru, tangu walivyopambana uhuru, na mwalimu wangu wewe ni bingwa zaidi wa masuala haya. Hivi ndivyo inafanyikaga kwenye nchi zinazogundua rasilimali. Kwa sababu mkiwa mmeungana hakuna mtu atachukua gesi yenu. Mkiwa mko wa moja hakuna mtu atagusa uranium yenu.
Akijibu swali lililoulizwa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile, kuhusu madai ya vijana kuhusu watu kutekwa, Dr. Mwigulu alikuwa na haya ya kusema.
Kinachohusisha hiki kipengele kimoja kinachohusisha eneo la jeshi la polisi, nimesema, ama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, nimesema kuna mstari mwembamba wa mazingira haya ambapo tumeshafika level hiyo kwamba lolote linalotokea tunasema hii ni serikali. Lakini mimi niwaambieni, nimekuwa waziri wa mambo ya ndani. Kama kuna muda jambo hilo lisingekuwa limefanyika kwa viongozi wa CCM, nchi hii moja kwa moja ilikuwa inaenda kuamini kwamba haya mambo yanayotokea ni ya chama na chama. Huku Mkuranga, Rufiji, Kibiti waliuawa zaidi ya wenye viti wanaotokana na CCM zaidi ya 100. Hivi hiyo sorting nyie mmewahi kuwaza kwamba hawa watu walikuwa wanasoti vipi? Lakini serikali ilichukulia tu huu ni uhalifu. Haikuchukulia ni chama kimojawapo kimefanya haya. Ilichukulia huu ni uhalifu.
Selemani Nambimbi wa EATV.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine kubwa kama hauna simu kubwa inasema kwamba ikiwa imepita takriban miezi 6 tangu kufungwa kwa kanisa la Ufufuo.